Karibia Mungu akiwa ananituma kazini kuanza huduma, wakatokea watu wawili nikiwa chumba cha maombi nyumbani kwangu nilipokuwa nimepanga, wakatokea wakakaa kulia, mwingine kushoto, mwingine kulia. Alafu nikawa namuuliza Bwana, nini? Sio ndoto, nilikuwa na experience, naona left and right kuna watu wamesimama, ni strong kiasi kwamba siwezi kugeuka hivi. Nikaanza kumuuliza Bwana, hawa ni nani? Sikuwahi kujua familia ya baba yangu kwa sababu baba yangu alikufa mapema sana. Ndipo nikaanza kuambia wewe umetokea kwenye familia ya kichifu, alafu wewe ni mtoto wa kwanza, so hawa wamekuja kukuchukua kwa sababu hawataki umtumikie Mungu, wanataka uende kwenye ile nafasi. Nikasema mbona mimi sasa hayo mambo siyajui? Akaniambia ndivyo ilivyo, maana kuna vitu hata kama uvijui katika damu na nyama, katika ulimwengu wa roho still vina exist. Akaniambia, ndo akaanza kunipa picha, akasema ndio maana ilibidi nifanye mpango baba yako akukatae, yeah, ili kuanza kukata ile mizizi, kwa sababu ningeacha angekukubali, manake ingekuwa lazima, kwa sababu angeenda kukulisha vitu ambavyo vilitakiwa.